Nataka uchukue Biblia yako na daftari lako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema ya ajabu sana ambayo unaiachilia kwetu hata tuweze kusikia kile kitu ambacho Mungu umetaka tusikie. Tunajiweka wakfu katikati ya ibada nzuri sana. Tunaomba tuhudumie. Roho Bwana, endelea kusema nasi kwa sababu bila wewe hatuwezi. Tunawezeshwa kwa kutiwa nguvu na wewe. Tusaidie Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nataka ufungue katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari kuanzia wa 13. Tasoma kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja, kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwetu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Nimeenda sawa eh? Mstari wa 18, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya. Tutaendelea kusoma hapo, maandiko ni mazuri sana hapo chini. Haleluya. Tunaona Paulo amejaribu kuwaelezea kwa kifupi sana Waefeso kwa habari ya kazi ya msalaba. Amewaelezea Waefeso kwa habari ya kazi ya msalaba. Na kati ya mambo ambayo ameeleza hapa, ameeleza kwa habari ya kumleta mtu mmoja aliyepotea na kumpatanisha na Baba. Halafu tunaona maandiko yanasema wale waliotengana kabisa kwa kazi ya msalaba na kwa ile damu ya Yesu wakawa pamoja. Kazi ya msalaba ikamleta mtu mmoja aliyefarakana na Baba. Ile kazi ya msalaba ikawa upatanisho. Kazi ya msalaba. Halafu akasema hivi, akakiondoa kile kiambaza cha kati. Kiambaza cha kati kilichomtenga mtu na baba yake, akakiondoa kile kiambaza cha kati. Halafu Biblia inasema akafanya amani. Halafu akasema akauondoa huo uadui. Akaondoa huo uadui. Sasa kuna mambo muhimu sana ambayo tunayaangalia hapa moja kwa moja, picha halisi ya kazi ya msalaba. Wote tunajua ya kwamba tulifarakana na Mungu katika ile bustani ya Eden, wakina Adam kwa kutokutii Mafarakano yakatokea pale kwamba Mungu alikuwa akiongea na kina Adamu kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Kimsingi picha ya Mungu alivyokuwa akishuka, alipojua alipokuwa alikipunga na shuka pale Eden, alikuwa anaongea na kina Adamu kama mimi ninavyoongea na ninyi sasa hivi. Nikisema haleluya, mnajibu haleluya. Shalom, shalom washini. Piga makofi, unapiga makofi. Unamuona anayeongea na huna haja kuuliza uko wapi, mbona sikuoni. Walikuwa wakionana. Ndio fellowship, ndio mahusiano yaliyokuwepo. Sasa baada ya dhambi kuingia tu, ile dhambi cha kwanza ilienda kutengeneza uadui kati ya Mungu na wanadamu. Halafu cha pili ikaenda kutengeneza kiambaza cha kati kilichomtenganisha Mungu na wanadamu. Na ukiangalia kutoka kipindi hicho, kuona uso wa Bwana ilikuwa sio kitu rahisi. Sio kama hivi leo unapoona Mungu anaongea tu na watu. Watu wengi mnakuja hapo mnaniambia, unaona kabisa Mungu alikuwa akiongea na huyu mtu moja kwa moja. Wengine ndoto, unaona mtu anaisimulia ndoto. Unaona Mungu alikuwa anaongea na huyu mtu. Sasa kipindi hicho baada ya anguko tu, mahusiano ya mwanadamu na Mungu yakawa magumu kimawasiliano pia. Kimahusiano na kimawasiliano pia. Kwamba kina Adamu walikuwa hawezi wakaenda tena kuongea na Mungu kama rafiki yao. Walikuwa hawezi wakaenda wakacheza na Mungu kama vile mtu anayecheza na baba yake. Tayari katikati kukawa na kalaana tena kamewekwa hapo, kwamba we mwanaume utapata shida kupata chakula, jasho lazima likutoke, na wewe mwanamke utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa mwanaume. Na mwanaume atafanya nini? Atakutawala. Ni kalaana hako kaliachiliwa, kuzaa kwa uchungu. Na ndio maana ukienda leba lazima usikie tu mtu anapiga kelele. Sababu gani? Hawezi akazaa tu kama anavyozaa kawaida, kwa sababu tayari ilishakuwa imeandikwa pale, mahusiano yalishapotea. Wanazaa kwa uchungu, na mwanaume chakula anapata kwa jasho. Na ndio maana wanapokea kesi, mtu anakuja anasema hivi, baba haachi chakula kabisa. Yaani mama na uhuru kabisa kusema haachi chakula. Kwa sababu gani? Ndio wajibu wa baba kuacha nini? Chakula. Hamna namna, ndio kalaana yako kamepita, lazima uache chakula. Na anayedai chakula yuko ndani, wewe ukatafute chakula kwenye jua ulete wapi? Ndani. Na yeye huko ndani akipata ujauzito akienda leba, wewe unamwambia pole, yeye anapiga ukunga. Yaani vitu tu vimejiweka, Mungu ameviseti, vimekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kila mmoja anatumikia adhabu ya anguko. Lakini haya mambo kabla ya anguko, kabla ya kiambaza cha kati hayakuwepo. Ni vitu vilivyotokea baada ya dhambi. Mawasiliano na Mungu na mwanadamu hayakuwa rahisi tena. Waliokuwa wanaweza kwenda mbele za Bwana, Mungu alikuwa akisema kipindi hicho na wafalme, alikuwa akiongea na manabii, alikuwa akiongea na makuhani. Ndio at least anaweza kaongea nao wakaenda mbele za Bwana. Alikuwa haongei na kila mtu. Mungu alikuwa haongei na kila mtu. Na ndio maana dhambi ilikuwa inabidi mchukue sadaka za kuifunika hiyo dhambi kwa huo mwaka, mnaipeleka kwa kuhani, kuhani anaichukua anaipeleka patakatifu patakatifu. Na kule pia patakatifu patakatifu hapakuwa na urafiki kati ya kuhani na Mungu. Na ndio maana Unakuta utaratibu ilikuwa kuhani lazima umfunge kamba kwenye mguu. Anapoingia kule na yeye ajitakase vizuri. Halafu pale patakatifu patakatifu kwenye hekalu pale mbele ndani, uko ndani patakatifu, kuna patakatifu patakatifu huko ndani. Yeye ndo anaingia na sadaka za kwenda kuwakilisha toba ya watu wake. Halafu na yeye inabidi ajitakase vizuri, kwa sababu kama kuna kadhambi alikabakiza, Mungu ananyongea huko huko. Na ndio maana walikuwa wanafungwa kamba makuhani. Yaani unavyoenda huna uhakika, unaingia huko na hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuingia huko, ni yule kuhani mkuu tu anaingia huko, anafungiwa kamba, halafu anaingia kupeleka ile sadaka. Wale waliotenda dhambi wamekaa kama hivi hapa mlivyokaa, kuhani ameingia patakatifu kama hapo, mnamsikilizia huko ndani nini kinaendelea. Huku nje kamba imetoka kama hapa, ndugu yangu CP ndio ameshikilia sasa hiyo kamba pale sasa. Kwa sababu gani? Mtu akikaa, mkiona kuhani amekaa muda mrefu hatoki, mnatingisha kamba hivi, bana uko salama huko? Mkiona anatingisha hivi mjue yuko salama, kuna mambo anaendelea kuyafanya. Mkiona mmetingisha kimya, basi mnaanza kuvuta, anatoka jamaa kashakufa, mnamvuta nje. Story, angalia, hayo ndio yaliyokuwa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu baada ya anguko. Sasa Mungu sio kwamba alikuwa anapenda, hakupenda, na haikuwa shauku ya moyo wake kwamba awe na mahusiano ya namna hiyo. Yaani kwamba mimi nipande hapa madhabahuni halafu niwe sina uhakika wa kushuka, ama yani nitashuka salama ama itakuwaje? Kwa sababu gani? Sina mahusiano na aliyenituma hapa. Mungu hakupenda. Kwa Mungu alichokifanya, akataka kurejesha mahusiano, akamtuma mwanaye. Hiyo ndio sasa kazi ya msalaba. Haleluya. Cha kwanza alichokifika, Paulo akaanza kuwaelezea wa Efeso nini kilitokea. Mahusiano yalirudi. Pazia la hekalu lile ambalo mtu alikuwa haingii, hana uhakika wa kutoka, likapasuka katikati. Nini maana yake? Hakutakuwa na mahusiano tena pale patakatifu patakatifu, bali Mungu atakuwa na mahusiano ya yeye na watu wake moja kwa moja. Kwa sio kuhani tena mkuu atakayepeleka toba ya watu wake, bali watu wake wanapata access moja kwa moja na Mungu, kwamba wewe ukiwa nyumbani kwako huna haja ya kuja hekaluni kuleta dhambi yako. Unaenda moja kwa moja, unatubu, unajitakasa, unaoshwa, unaanza upya. Hapo ndipo ambapo kiambaza kimefanya nini? Kimeondolewa. Kila mmoja anaweza akamkaribia Baba. Alafu baada ya hapo uadui ukaondoka, uadui ule ukaondolewa. Sasa mtu huna uadui na Mungu, na ndio maana unatenda dhambi, lakini Bwana anakurehemu na bado unabaki kuwa hai. Kesho naomba toba, halafu natenda tena dhambi, Bwana anakusikiliza, kwa sababu kuna uadui fulani umeondolewa hapa katikati. Zamani ulikuwa ukitenda dhambi kwa heri, lakini Mungu amekuwa wa rehema kwa ajili ya kazi ya msalaba. Ndio hapo tunaweza kupasogelea patakatifu kwa patakatifu wenyewe kutoka ndani ya mioyo yetu na kwenda mbele za Bwana na kuomba toba. Haleluya. Sasa tunaona kiambaza cha kati kimeondolewa, uadui umeondolewa. Sasa ametupatanisha na Baba. Sasa baada ya kutupatanisha na Baba, sasa tuko katika maisha ya namna hii. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja hapa ambacho nataka leo ukishikilie kwenye ibada yetu hii na somo letu la leo. Shetani hana mamlaka ya kugusa maisha ya kila mtu, lakini shetani huwa ana uwezo wa kudanganya ili mtu afarakane na Mungu, ili kile kiambaza cha kati kijengeke kati ya Mungu na watu wake.
Anakijenga yeye mwenyewe shetani pale kiambaza. Kwa hati za mashtaka anajenga kiambaza. Kwa hiyo shetani anafanya jitihada zote kuleta uadui kati ya mtu na Mungu. Ule uadui ambao tayari ulishaondolewa. Kwa hiyo kuna hati za mashtaka huwa zinatengenezwa, viambaza vinajengwa pale mtu ambaye ametoka kwenye kumwangalia Kristo. Na ndio maana unapokuwa ndani ya Kristo kuna ahadi zipo pale. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini hiyo ni wale waliokuwa ndani ya Kristo. Kwa nini matatizo yanaweza yakamjia mtu pale anapokuwa nje ya Kristo? Anakuwa nje ya Kristo wakati gani? Akidanganywa na kuvutwa na adui. Kwa hiyo nataka uelewe leo mpango wa adui kwenye maisha yako ni nini? Adui kwenye maisha yako analenga kukijenga kiambaza cha kati, kiambaza cha mahusiano, kiambaza kitakachoharibu mahusiano kati yako wewe na Mungu.